Tena yule mchungaji ni PhD holder. Unaelewa? Lakini anawaza, anawaza. Anasema no, hawa watoto kaa hapa. Nataka kuona haya yanafanyika. Nataka kuona haya yanafanyika. Nataka kuona haya yanafanyika. Ni kwamba anatumia neema aliyopewa kuona na plant vitu kwenye mioyo yao vya viwango vingine waweze kuongezeka. Mungu wetu na atukuzwe. Sasa mama unakaa hapo na kunywa uji muda wote. Nielewa? Lazima utoke kwenye viwango vidogo vidogo, nenda kwenye viwango vingine. Mna kazi, amevaa kanga, inanisema sema mimi. Wewe unawaza mawazo ya kanga kanga. Nielewa? Nimeona hivi na hivi, ananisema hata mimi kwaya simbi tena. Hivi na hivi. Wewe acha viwazo vidogo vidogo, kuna mambo makubwa ya kufanya. Unielewa? Mama wana mambo mengi ya ajabu ajabu. Nielewa? Ninaona huyu mtu naona kama ananing'onga, nimeona kabisa alipokuwa anatembea ni kabisa, naona kabisa huyu mtu hivi na hivi. Nilikuwa kwenye ibada moja, tumemaliza ibada tu pale, inasema nendeni kwa amani ya Bwana. Mama akampiga kofi mwenzake pat. Hadi kuna mama amepinda. Akampiga kofi. Mwisho wa siku wakakamatwa pale, vurumai imetokea, wameletwa ofisini kwangu. Sasa nauliza nyinyi imekwaje? Tuko wote jumuiya moja. Nimeenda jumuiya kule jana, naona anasema sema, anasema kwa mafumbo, sijui na nini na nini, naona anasema mimi. Kwa hiyo mimi nikajikuta nimekaa naye pale ibada, anasema nikapata hasira, ndio maana nikamchapa kibao. Mambo madogo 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 madogo. Waza mambo makubwa. Waza mambo makubwa. Umenielewa? Waza mambo makubwa. Usiwaze vitu vidogo vidogo. Waza mambo makubwa.